Shalom, shalom, Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana na kukaribisha wewe ambaye unaendelea kujifunza kupitia masomo au kujifunza kupitia unabii. Mungu anasema nini na Mungu anafanya nini? Nakukaribisha. Leo nataka nizungumzie kile kitu ambacho Mungu alifanya kwa Mama Rama, tukapeleka ujumbe kama unavyoona, kwa sababu Mungu alisema mnaenda mfuate mwambie, si ndio? Katika hilo sawa, maana yake mimi sio tena kwenda kumfuata Bwana umefikia wapi, nini kinaendelea. Mungu mwenyewe atanieleza, sawa. Na ndivyo ilivyokuwa. Shukuru Mungu amenionyesha Mama Rama kile ambacho ameweza kukifanya baada ya kupata ule ujumbe wa Mungu. Amen. Mungu anileta tena kwako kama ilivyo kwa manabii wa uongo na watumishi mbalimbali, sawa, kama ilivyo kipindi cha nyuma. Nabii anatumwa kwa mfalme, mwambie atubu, amefanya makosa, atakufa. Akitubu, Mungu anamwambia nabii ametubu, kamwambie kuna rehema, kameongezewa muda. Ndivyo ilivyo, sawa. Kwa kama tulivyoambiwa kwa Mama Rama, tumeona Mungu ametuonyesha. Mama Rama amepokea ujumbe, ilikuwa ni majuzi. Leo tarehe 28, kwenye tarehe 25. Baada ya kupeleka ujumbe, Bwana ametuonyesha kwamba amepokea. Sawa. Inawezekana alipopokea ujumbe alichukulia tu kikawaida, umeona, lakini Mungu akasema naye kwa namna moja au nyingine na kukubali juu ya kile ambacho Mungu alikuwa amekituma kwake na kukipokea. Amen. Mengine ni yeye mwenyewe kama ataamua. Amen. Hatulazimishi, sio mpaka uje kwangu. Unaweza ukaenda kwenye kanisa lolote lile ukawa unasali basi hivyo. Amen. Hivyo ndivyo ilivyo, na Mungu ametuonyesha kile ambacho kinaendelea kwa Mama Rama, na mimi nimekuletea ili ujue Mungu anavyosema, si ndio? Na Mungu anavyotuambia. Amen. Kwa hiyo unapopokea ujumbe wa Mungu unatakiwa ushukuru na kumtafuta Mungu akuelekeze zaidi. Amen. Baada ya hayo ambayo yalionekana, ambayo Bwana alinionyesha, kilichotokea ni kwamba Bwana akanionyesha tena baada ya siku mbili, siku tatu, Bwana akanionyesha tena, akanionyesha mwanzo, yani kabla na baada. Sawa? Kabla na baada ya kufanya hiyo sala, sawa, ya kusema kumwomba Mungu, sawa, kwamba Bwana, nimepokea taarifa kutoka kwa mjumbe wako ambaye umemtuma, na nini na mengineyo. Kilichotokea baada ya siku tatu, siku tatu, siku nne, Bwana akaonyesha tena jambo jingine, kabla na baada ya hiyo sala, kwamba nilikuwa sehemu nimesimama, sawa, nikapewa ujumbe, kuna mtu akanipa ujumbe. Amen. Akanipa ujumbe kikaratasi kidogo kidogo, kimekunjwa, kimevingirishwa. Aliponipa kile karatasi, nikaja kwako, sawa, kuletea kile karatasi. Sasa basi, nyumba yako iko hivi, Ule mlango mkubwa wa ua wa mbele ambao unaungana na baraza umefungwa na hakuna mlango wala hakuna nini, sawa. Kwa inabidi mtu aingilie uani, atoke baraza, aingilie mlango mdogo, aingie atoke barazani, atoke kwenye sebule pale, sawa, alafu ndio aende atoke uani sasa. Umeona jinsi hiyo nyumba jinsi ilivyokuwa. Kwa hiyo nikaingia mlango mdogo, nikaingia mpaka barazani, sebuleni pale, sawa. Kufika sebuleni nikakuta kuna mama, nikamuuliza Mama Rama yuko wapi? Akaniambia ametoka nje. Na mimi nikaona kweli walikuwa wametoka nje. Nikaingia uani. Kufika uani kuta watu wawili wanabishana, kwamba wanabishania wewe. Kwa mwingine mmoja anasema ametoka nje, mwingine anasema hamna, hajatoka nje, yuko ndani humu. Nikawaacha mimi, sikufuatilia. Nikatoka nje ya geti sasa, nje kabisa sasa. Uani pale nikatoka nje sasa kufuata. Nimetoka nje nikakuta wale watu wawili walikuwa wanabishana wenyewe wametoka nje. Na kutoka nje, baada ya kutoka nje nikaona tena upo ndani chumbani kwako. Alafu yule mama anakuambia wamekuja kukuulizia. Alafu wakati huo sasa kule nje tunasubiri mtu atoke ndani afungue geti turudi ndani, kupitia kule uani turudi tena ndani, sawa. Sasa mimi nikaona huyu mtu anachelewa kuja kufungua geti, nikarudi tena kuzunguka tena kule kule mlango mdogo kuingilia ndani. Lakini kabla sijaingia ndani ndipo nikaamua kupitiza moja kwa moja kwenda ku mlango wa barazani sasa kule sasa ambako hakukuwa mnatakiwa mlango wa barazani kule, nikaingia kwa mlango wa barazani, lakini mlango wa barazani haupo. Nikakuta kuna ngazi. Ngazi iko mfumo fulani hivi kama zile ngazi za kwenye magorofa au kwenye uwanja wa ndege pale unapoona kuna ngazi zile za lift, zile ngazi za lift. Upande mmoja wanapanda, upande mmoja wanashuka, si ndio? Sasa hii ngazi na yenyewe imegawanyika pande mbili, huku na huku. Sawa, lakini upande mmoja ni huku na huku, lakini zote zinaenda za kupanda. Alafu kushuka ni upande wa pili. Yaani ukishafika juu ukitaka kushuka inabidi ushukie upande wa pili kule hizo ngazi. Alafu hiyo ngazi imeletwa ndio imewekwa pale sasa mlangoni kwako sasa barazani hapo pale itakuwa pana mlango, lakini hakuna mlango. Si ndio? Sasa mimi kupanda ile ngazi sema niingie uani wakati hakuna mlango, nikaona siwezi mimi kupanda hiyo ngazi. Sawa. Umeona? Siwezi nikaipanda kwa sababu tayari hakuna mlango. Kwa inabidi nirudi na kile karatasi nipite tena kule kule kupitia mwanzo. Amen. Hii ni kabla na baada, sawa? Kabla na baada. Unajua tulivyokuja kwako ulikuwa busy sana, na sisi tunafahamu, mimi najua ubize mwingi, jamani sina na nini. Kiuhalisia ni kwamba kama nilivyosema, hatukutaka hata kupiga simu. Kwa sababu unajua kabisa mtu unayemwendea ni mtu wa namna gani, anaweza akakukimbia akakukwepa, sawa? Ndicho, yani hicho ndio tulichoonyeshwa kabla, baada ya kwenda pale, baada ya kupewa ujumbe na kufika pale nikitokea, sawa? Kile ambacho alisema mengine siwezi kuongea, ni majibu nayo majibu mwenyewe, sawa? Lakini baada ya kufanya hivyo, yani baada ya mimi kuja mara ya pili, nakuta una saa, yani Bwana baada ya kunionyesha kuja kuleta kwako mara ya pili, na wewe kweli ukaamua kukubali, sawa, kwamba watu wamekuja kwa ajili yangu. Kilichofanyika manake tuliona mbao mbili ziko uwanjani zinasogea mlangoni kwako, si ndio? Mbao mbili zinasogea mlangoni kwako, tulivyoona tukatoa maana.
Yako Mungu ameisikia, si ndio? Na hizi mbao mbili sasa zimeshapinduka, zimegeuka kuwa ngazi za kupeleka wapi? Kusafirisha. Hizi zimegawanyika sehemu mbili, vile vile nilivyokuambia, na zenyewe zimegawanyika sehemu mbili. Amen. Kwa hiyo lakini utakapopanda ngazi ukifika juu, hakuna mlango wa kuingia ndani, hakuna pa kuingia. Sawa? Hakuna pa kuingia wala hakuna pa kukaa. Umepewa ngazi, utafika mpaka mbinguni kwa haki yako, lakini utakuta mlango umefungwa, hakuna njia, hakuna mlango. Utakachofanya ni kuteremka upande wa pili wa ngazi, unarudi chini. Umeona? Kwa hiyo kusema tu nimepokea ujumbe kwa mjumbe wako, lazima ufanye kile mjumbe amesema. Sawa? Umeelewa? Yaani nilichokisema mimi maana yake ndio nilichoambiwa. Ni kutubu na kuokoka, kumpa Yesu maisha yako, yani kusali kwa Kristo, sio kwa nani? Kwa huko unakosalia. Ndio tayari kukubali tu ujumbe tayari umeshatengeneza njia. Kukubali kupokea ujumbe tayari umeshatengeneza njia. Sasa bado kuna kazi ya kufanya. Sasa wewe sasa ule ujumbe umepokea sawa, umekiri kupokea, kuutendea kazi. Amen. Amina. Kwa hiyo muona Mungu anavyotueleza, anavyosema nasi juu ya mjumbe wake, juu ya kile ambacho ametuagiza na nini kinaendelea. Amen. Kama nilivyosema hapo mwanzo, ndivyo ilivyo hata kwa ilivyokuwa kipindi cha nyuma. Amina. Na unaona jinsi Mungu anavyotupenda, anavyotueleza hatua baada ya hatua. Kile unachokifanya kina maana na kinasogea mahali, kinatengeneza kitu. Amen. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema.